Anasema wala yarauna radda kalamihim bidalaili alaqli, wala hawaoni kuyarejesha maneno yao kwa dalili za kiakili, yani dalili za kiakili tupu. Wa innama kanu idha sami'u biwahidin min ahli albid'a, walikuwa wakisikia kwa yoyote kutoka kwa watu wa bid'a, adhharu tabarri minhu, wanadhihirisha kuwa mbali naye. Wanahau nnasa an mujalasatihi, na wanawakataza watu kukaa naye. Wa muhawaratihi, na kuzungumza naye. Walkalam ma'ahu, na kuzungumza pamoja na yeye. Wa rubbama nahau anin nadhar ilayhi, wakati mwingine wanakataza mpaka kumwangalia. Kwa bid'a yule hataki kumwangalia, usimwangalie. Hivi adhana bado? Bismillah, alhamdulillah wakafa, wassalatu wassalamu ala nabiyyina almustafa wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Waqala ash-shaykh, na amesema Sheikh Abdul Latif ibn Abd al-Rahman Ali Sheikh rahimahullah ta'ala, dhimna tahdhirihi, katika kutahadhiri yake, kutahadharisha kwake, min baadhi dhalin, na kutokana na baadhi ya wale waliopotea, min ahli bid'a, katika watu wa bid'a. Anasema wa min sunan al-ma'thura, na katika sunna zilizopokelewa, an salafi al-umma, kutoka kwa wema maimamu wema wa ummati huu, wa immatiha, an salafi al-umma, kutokana na wale wema waliotangulia wa umma huu, wa immatiha, na maimamu wao. Wa an imami sunna Abi Abdillah Ahmad bin Hanbal, na kutoka kwa imamu wa sunna Ahmad bin Hanbal, qaddasa Allahu ruhahu, Allah aitukuze roho yake. Atashdidu fi hajrihim, kutilia mkazo katika kuwahama watu wa bid'a, wa ihmalihim, na kuwapuuza, wa tarki jidalihim, na kuacha kujadiliana na wao, wa iqtirahi kalamihim, na kuyatupia mbalini maneno yao, watabaud anhum hasaba al-imkan, na kuwa mbali na wao kwa mnasaba inayowezekanavyo, wataqarrub ila Allah, na kujikurubisha kwa Allah, bimaktihim, kwa kuwachukia, wa dhammihim, na kuwasema vibaya, wa aibihim, na kuwatia dosari. Waqala Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, na amesema Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah, wal muradu bihijrani ahli albid'a, na makusudio ya kuwahama watu wa bid'a, alibtiadu anhum, kuwa mbali na wao, wa tarku mahabbatihim, na kuacha kuwapenda, wa mualatihim, na kuwafanya vipenzi, wassalami alaihim, na kuwatolea salamu, wa ziyaratihim, na kuwazuru, wa iyadatihim, na kuwakagua wakiwa wagonjwa, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo. Wa hijranu ahli albid'a wajib, na kuwahama watu wa bid'a ni jambo la wajib. Liqaulihi ta'ala, wa kauli yake Allah mtukufu, la tajidu qauman, huwezi ukawakuta watu, yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wanaomwamini Allah na siku ya mwisho, yuwaduna man hadda Allaha wa rasula, wanawafanya vipenzi wale wanaomfanyia uadui Allah na mtume wake. Walianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hajara Ka'b ibn Malik, na mtume amemuhama Ka'b ibn Malik wa sahibaihi, na wale marafiki wake wawili, hina takhallafu an ghazwati Tabuk, wakati walipoacha walipokaa kutokwenda katika vita vya nini, vya Tabuk. Wa anta tara ittifaqahum ala hadha al-asl, na wewe unaona kuwafikiana kwao ahlus sunna katika huu msingi, hatta ghada shi'aran lahum, mpaka ikawa ndiyo nembo kwao wao. Waqad ittakhadhu manhajan bayyina, na wamejifanyia manhaji iliyokuwa iko wazi, fi iqamati hadha al-asl, katika kuusimamisha msingi. Fakana taamuluhum ma'a ahli albid'a, ikawa kuamiliana kwao na watu wa bid'a, wazaighi, na wale watu wa pondofu, wadhalal, na watu wa upotefu, yashmalu iddata maalim, inakusanya alama nyingi. La'alla min ahamiha, huenda katika hizo alama zilizokuwa za muhimu zaidi, dhammuhum lilbid'a, kusema vibaya kwao bid'a, wal ahwa, na matamanio, almudhilla, yenye kupoteza, litanfiri watahdhiri minha, kwa ajili ya kukimbiza watu na kutahadharisha watu na hayo mabida na matamanio. Qala Muadh bin Jabal radiyallahu anhu, amesema Muadh bin Jabal, innaha satakunu fitna yakthuru fiha almal, kutakuwa kuna fitna itakithiri mali, wa yuftahu fiha alquran, na itafunguliwa Qur'ani, Hatta yaqula alqa'il, mpaka msomaji atasema laqad qara'tu alquran, kwa hakika nimesoma Qur'ani. Fama ara nnasa yattabi'unani, sioni watu wananifuata. Nishasoma Qur'ani, mimi ni qari muqri, lakini sioni watu kuja wakataka kusomeshwa. Fala aqra'annahu alaniya, wallahi nitaisoma wazi wazi watu waijue. Tuna ghani kweli wazi watu wamjue kama huyu ni mtu wa Qur'ani, wamfuate. Fayaqra'uhu alaniya, ataisoma wazi wazi. Fala yattabi'unahu, watu pia hawamfuati, kila mmoja anajua Qur'ani. Anasema fayaqulu ma urahum yattabi'uni, sidhani kwamba hawa watafanya nini, watanifuata. Fayabni masjidan fi darihi, atatengeneza msikiti nyumbani kwake. Mzee kuona watu wenye nyumba anatengeneza msikiti, nyumba yake msikiti. Wewe atatengeneza nyumba nyumbani kwake, atatengeneza msikiti. Thumma yabtadi'u qawlan, kisha atazua kauli laisa fi kitabillah, ambayo haipo katika kitabu cha Allah azza wa jalla, wala fi sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, wala katika sunna ya mtume. Fa iyyakum wa mabtadaa, jiepusheni na yale aliyoyazua. Ina maana huyu anataka kufuatwa na watu. Unajua kuna watu wana maradhi ya kufuatwa, na wenyewe wana kaida, wanasema khalif tudhkar, wewe nenda kinyume na watu utatajwa kila sehemu. Unataka kutajwa, wewe fanya mambo ya kinyume na watu, utatajwa kila sehemu. Kwa hiyo kuna watu wana maradhi, wako tayari wafanye bid'a, wazue, waseme uongo, ili mradi wapate fanya nini? Wafuate na watu. Nakumbuka nyinyi kuhusiana na ule mmoja katika makadhabun wale, yani watu wa shuhura, wanaopenda shuhura. Mmoja kipindi hicho khatibu alitoa kitabu kuhusiana na mafukaha. Basi akawa anamuuliza mwenzake, vipi nasikia khatibu katoa kitabu, Khatibu al-Baghdadi katoa kitabu, anazungumza maaima humo. Akaambia katoa kitabu, vipi kanitaja? Akamwambia humo humo hajakutaja, hajanitaja. Vipi katika kitabu chake kile Al-Kadhabin, wale waongo, kanitaja? Ndio pia hajakutaja. Ah, ingenitaja japo katika lile kundi la waongo. Kuna watu ndio wana maradhi ili mradi atajwe, yani ile kwamba katajwa tu na Al-Khatib al-Baghdadi kwamba mimi tofauti na wengine, mimi nimetajwa. Sasa wako watu wa namna hiyo pia vile vile wanapenda ule umaarufu na wanafanya mambo ya kimaajabu kwenye mitandao humo, ili mradi watu wawajue. Ni maradhi hayo. Kwa hiyo na yeye atazua bid'a ili mradi watu wafanye nini? Wamfuate. Fa inna mabtadaa dhalala, kwa sababu yaliyoyazua ni upotevu. Wa undhirukum zaighata alhakim, na kuonyeni vile vile na kupondoka kwa kiongozi. Fa inna shaitana qad yaqulu kalimata dhalala, kwa sababu shaitani anaweza akasema neno la upotevu ala lisani alhakim. Alhakim sio alhakim. Wa undhirukum zaighata alhakim, na kuonyeni vile vile na kosa la yule mwenye hikma, mwenye elimu. Na wenyewe wanasema alalimu idha inkasara inkasara alalam bisababi, mwanachuoni akivunjika ulimwengu wote unafanya nini? Unavunjika. Mwanachuoni akikosea, zalla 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 la alim, kosa la alim, kosa la ulimwengu mzima, sababu watu wanamfuata. Kwa na yeye ndo akasema na kuonyeni vile vile na kosa la nani? La mwanachuoni. Mwanachuoni watu washamwamini alafu akakosea, hili kosa athari yake inakuwa kubwa, kwa sababu watu wanamwamini. Kwa hiyo nakuonyeni. Kwa nini? Fa inna shaitana qad yaqulu kalimata dhalala, shaitani anaweza akasema neno la upotevu ala lisani alhakim, katika ulimi wa nani? Wa mwenye hikma, yani mwenye elimu. Anawezekana mwanachuoni akazungumza neno la upotevu. Waqad yaqulu almunafiqu kalimata alhaqi, na mnafiki anaweza akasema neno la nini? La haki. Hapa kuna masala ambayo yanazungumza ambayo wengi yanawatatiza kwamba katika manhaji ya Ahlus Sunna qabulu alhaqi min ayi ahad, kuikubali haki kutoka kwa mtu yoyote. Haya ni madhhabi ya Ahlus Sunna, awe mtu wa bid'a, awe mshirikina, awe kafiri, muda akazungumza haki inakubalika kwa mtu yoyote. Lakini masala ya kusoma, watu wa sunna wanasema haijuzu kusoma isipokuwa kwa watu wa nani? Watu wa sunna. Watu wa bid'a haijuzu kusoma, kadhalika haijuzu kusoma kwa watu waliokuwa wapotevu. Kwa hiyo mtofautishe kati ya kusoma na kati ya kufanya nini? Kukubali haki. Hata hivyo visa vya Abu Huraira havionyeshi kwamba Abu Huraira ndo alikuwa mwalimu wake yule Shetani kwamba alikuwa akienda Abu Huraira hasa na jalsa na Ibilisi anasoma kwake. Isipokuwa alimkamata anataka kumpeleka katika kujitetea, akampa haki. Ndio wewe ukipiga Ayatul Kursi basi tumemalizana mimi na wewe. Hii haki Mtume kaikubali. Kama vile ambavyo baadhi ya Mayahudi walivyokuwa wamewakosoa Waislamu, kwa sababu Waislamu waliwaambia nyinyi Mayahudi ni watu wazuri, isipokuwa mnasema kwamba Uzair ibn Allah, Uzairi ni mtoto wa Allah. Na wao Mayahudi wakasema na nyinyi Waislamu ni watu wazuri, lakini tatizo lenu mnasema masha Allahu wa Muhammadun, akitaka Allah na Muhammad, hilo ndio tatizo lenu. Wakaenda masahaba kwa Mtume, bwana Mayahudi wa Mtume, Mtume akamwambia ndiyo, semeni masha Allahu wahda, akitaka Allah peke yake. Hii wao kwa sababu taktadhi almusharaka, hii wao inahukumia nini? Ushirikiano. Kwa hiyo haki inakubaliwa kwa yoyote, lakini kusoma lazima usome kwa mtu maalum, na mambo yako wazi, haina haja ya kuzongana katika hilo.